Hali mbaya, wapelekaji, na yeye akaamini kwamba huyu anaweza kuniponesha tiba ambayo si sahihi. Hakupata hata neno la kuhusiwa wakati wa kufa. Na tunaambiwa maiti zetu hawa tuwapelekeni talakini. Talakini hii tuwalinganie wakati wa hali ya ugonjwa, au unahisi kwamba kashakubadilikia, mgonjwa yuko hali mbaya, unatakiwa uanze kujua, uelewe, na usiseme tu kwamba kwa vile wewe ukawa ni jirani yake au jamaa yake, basi tafuta mtu angalau kidogo alokuwa kwamba hawezi kumfikiria kwamba atakufa. Maana wengine wakiambiwa sema la ilaha illa, unaona nitakufa upate urithi, eh? Unaona nitakufa upate urithi. Basi pata watu wazuri, mgonjwa wanamfanyia utaratibu mbalimbali pale pale, anataka kutoka roho, wanamwelekeza la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah. Anakumbushwa. Si vibaya kumkumbusha kama ndiye ataingia na yeye unamsikia la ilaha illa Allah. Kila wewe ukisema la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, la, mpaka inakuwa haitoki tena, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, anatoka roho. Amefaulu huyo, amefaulu. Lakini Mungu kashasema waliopotea hawaipati kauli hii kabisa, huwapotezea. Maneno ya vijana anasema nawapotezea, basi na Mungu naye anawapotezea madhalimu, anawapotezea, hawapati kauli hii. Man kana la ilaha illa Allah akhiri kalamihi dakhala aljanna. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema atakayetamka la ilaha illa Allah, mwisho wa maneno yake, mwisho wa maneno yake, dakhala aljanna, anaingia peponi. Mchezo kuipata hiyo? Unaweza ukasema vitu vya maajabu ajabu, hiyo kuipata sio mchezo. Waambie hao mauti wanakimbia kwamba wanayo, fa innahu mulaqikum thumma turadduna ila alimil ghaibi wa shahada fayunabbiukum bima kuntum ta'malun. Tutawaambia juu ya yote ambayo walikuwa wakiyafanya. Sasa jamani, hii hali fikiria, wakati wowote, saa yoyote mauti yatatukuta. Kuna watu watafufuliwa hali mbaya. Kuna watu watafufuliwa hali mbaya. Watafufuliwa wanaume sehemu zao za siri zikiwa zimekwenda masafa makubwa sana, na huku zikikanyagwa zinanuka vundo, zinatoa vundo na huku zinakanyagwa. Hao ni kina nani? Ni wale ambao wamekufa hawakuwahi kutubia, walidumu na zinaa, wakafa wakawa ni wazinifu. Leo kamzini mzungu, kesho kamzini Marekani, sijui mara kamzini Makonde, mara kamzini nani, mara kamzini ile kule, mara kamzini huyu hapa. Ye yuko kila wakati kuzini, yumo ndani ya zinaa tu. Tena anasema mie piga ua zinaa mpaka inimalize. Mnasema nitinye kuna ukimwi, kuna ukimwi. Hakuna ukimwi chochote. Toka enzi nilizozini mtu anajisifu mpaka leo sina hata vidudu vya malaria. Anajiona mjanja. Watakuwa wanatoa harufu, harufu mbaya, na wanawake watakuwa wanaonekana wana tupu za kiume zinawaning'inia kama nywele za rasta. Alochukua mume wa watu inaonekana, alochukua ya mzungu ya nani inaonekana, analewalewa hivi huko, anaona balaa gani, anakwenda kwa Mwenyezi Mungu na ushahidi. Duniani alisuka rasta, lakini kwa Mwenyezi Mungu kaenda shuka, anaonekana amesuka mashaka yako kichwani na mpaka kwenye mwili moto. Mtu anajisifu tu, mimi mume wa mtu simuachi, namtafuna uzuri. Mtafunaje wewe? Katafune huko basi.
Mimi mke wa mtu simwachi na mfage ndo mzuri, hana gharama. Hana gharama, eh? Gharama yako itakuwa kuingia motoni. Si mke wa mtu hana gharama, gharama yako kuingia motoni. Na mwanamke asema usinishughulishe, mimi sishughuliki na mume wangu. Wewe utakuwa tena itakuwa urahisi tu, mume wangu ananilisha, wewe unanimaliza. Huna gharama wewe. Tumcheni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tutarejea kwa Mwenyezi Mungu kweli. Unafika pahala unayakumbuka mauti na unalia. Mcha Mungu mmoja aliyakumbuka mauti. Katika kukumbuka mauti, ndani ya nyumba yake alichimba shimo kwa mfano wa kaburi, akajiingiza kwenye mwanandani, akajifunika mfano wa ubao, akajiwekea ubao ule, akalala. Katika kulala kwake akaona joto kubwa, aliupiga ule ubao akaurembelea mbali naye, akatoka akasema, balaa gani? Hata hajafika kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, aliona mambo. Je, leo mtu aseme kwamba hiyo hatubabaiki bwana, ya kaburini ya kaburini, ya duniani ya duniani. Mbona tumekula hasara? Watu watabadilika hali zao, watu wa motoni watapiga kelele, ya Rabbi tumechoka. Adhabu ya moto hiyo. Watu watapiga kelele, ya Rabbi tumechoka. Mmechoka nini? Adhabu imekuwa kubwa. Watainua mikono na kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wapunguziwe adhabu ya motoni. Itakuja kiwingu kwa kutokana na joto la moto, na alafu jasho linawatoka linawatiririka. Kuna watu watatoka majasho kwa mujibu wa madhambi yao, wengine watafika magotini, wengine watafika kitovuni, wengine watafika mpaka karibu ya mdomo, wengine watawafunika kabisa kwa kutokana na madhambi yao. Sema ya Rabbi tumechoka na adhabu hii. Mwenyezi Mungu ataleta kiwingu, watafikiria labda inakuja mvua, mpaka wataona kutakuja unyevunyevu. La yadhuquna fiha bardan wala sharaba. Mwenyezi Mungu anasema hakutakuwa ukoo ndani yake ubaridi baridi wala kinywaji cha aina yoyote. Wale ambao walizoea kunywa juisi tamtamu wakasema juisi hii imetengenezwa wapi sijui, wala juisi tamu hizi, wanajua kutengeneza juisi hawa. Hawa wanajua kutengeneza pombe hawa, wamezoea kunywa kunywa. Hakutakuwa vile vile, uhakikishe kwamba hakutakuwa na kinywaji, kile kinywaji ambacho kitamletea mtu atakunywa atasikia ladha, wala hakuna ubaridi. Na hata kama kitakuja kinywaji, watu watapewa usaha pamoja na maji ya moto. Hivyo ndo vinywaji vyao, usaha na maji ya moto. Watainua mikono, ya Rabbi tumechoka. Watafikiri wamekubaliwa. Kitatanda kiwingu mpaka akasema sasa tunapata umaji sasa tunapata, kwa sababu Mwenyezi Mungu amejalia, waja'alna minal ma'i kulla shay'in hai, tumejalia kwa maji kila kitu kinakuwa hai. Mpaka Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akaulizwa, lima khuliqta aljanna, imeumbwaje hiyo pepo? Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema, qala hiya alma'u, hiyo pepo imeumbwa kwa maji. Kwa hiyo hiyo pepo na kuumbwa kwake kote maji ndio yametumika. Sasa watatamani maji yaweze kuingia pale, wakiinua midomo yao angalau wapate maji maji. Mwenyezi Mungu anateremsha mvua ya nyoka, ateremsha mvua ya nyoka. Majoka makubwa sana yataingia katika vinywa vyao kutokea kwenye tupu zao za nyuma, watamaliza kila kitu kilichokuwemo tumboni. Hakuna kufa, thumma la yamutu fiha wala yahya. Mwenyezi Mungu anasema hawatokufa humo, hakuna starehe ya uhai, kila kitu kitatoka. Watakapomalizwa vitu vya ndani ya tumbo na majoka yale yakatoka katika sehemu zao za siri, Wale ambao wanasema mbele kwa serikali, nyuma kwangu mwenyewe, kama kwako mwenyewe ndo habari zitakuwa ndo hizo. Atatoka nyoka kama kweli kwako. Kwa kuogopa ujauzito anasema mbele kwa serikali, maana anaogopa ujauzito, nyuma kwangu mwenyewe. Kwako mwenyewe. Na wale wanaojigeuza mashoga wanaume tunawaambia kabisa atatoka nyoka huko, na kashamaliza kila kitu. Watakaa kimya tena, watainua mikono, watamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu ataweka tena, kilitoka kiwingu cheusi kinakuja kiwingu kama chekundu hivi. Wataona kiwingu chekundu kimefinga sana, wataona da, hiyo neema nyingine inaletwa. Watafunua midomo yao, wataona labda sasa hivi tutapata ladha ya chochote. Mwenyezi Mungu anateremsha nge katika midomo yao, anateremsha nge, anaingia ndani ya midomo yao, anamaliza kila kitu ndani ya tumbo, wanatokeza katika sehemu zao za haja kubwa. Kimaneno tunaita haja kubwa, lakini haja kubwa mkojo, haja ndogo kinyesi. Toka huko kunakotokea kinyesi huko. Na nge hao wanamaliza kila kitu, na nge mmoja tu balaa. Na watu wa motoni watakuwa wakubwa kutoka sikioni hadi begani, au begani hadi sikioni. Hapa utakuwa wewe na mimi sasa hivi unashika, lakini kwa watu wa motoni sikioni mpaka begani au begani mpaka sikioni ni umbali wa meli 500. Umbali wa meli 500. Kuna watu watatoka usaha kwenye vinywa vyao, saha toka usaha, fufuliwa natoka usaha tito kabisa. Na wengine ndimi zao zinakatwa kwa mikasi ya moto kwa sababu ya kusema uongo na kufanya fitna, na usaha unatoka mzito sana. Haya yote kwa sababu hata wale ambao waliojitia kwenye kuimba, waimbaji wale wajue kabisa ndimi zao zitakatwa kwa mikasi ya moto, na huku zikimea zinarejea tena. Na hao wengine ndio walikuwa wafitinishaji, wasengenyaji, walikuwa wakizua mambo mazito sana kwa wenzao, mpaka linatokezea gomvi, watu wanapigana, watu wanafanyana madhara kwa sababu ya ndimi zao. Kutwa unamchimba mke mwenzio, kosa halijulikani liko wapi. Wewe umeolewa na yeye kaolewa, unaye kwa ndimi unamchimba.
Nakwambia wala hana shepu ya kuolewa.
Sasa hiyo ndo hali. Wako wapi watu? Balaa itakuwa ndefu sana. Tunamwomba Mwenyezi Mungu atuwafikishe, atupe kila la kheri ndani ya huu mwezi mtukufu wa Ramadhani. Iwe ndio sababu ya kusamehewa madhambi yetu. Kila mmoja ya Rabbi amekuja na madhambi yake, na kila mmoja anaishi na madhambi yake. Tunakuomba ya Rabbi, tutoe na madhambi, tuishi na vitendo vyema. Ya Rabbi, tuwekee matendo yetu ya kheri na haki. Tukumbuke Mwenyezi Mungu anasema innal hasanati yudhhibna sayiat dhalika dhikra lidhakirin, kwamba yule ambaye alijiona kafanya mabaya sana, basi afanye mema, yataweza kuangamiza alikuwa mabaya, na Mwenyezi Mungu anabadilisha yale mabaya yanakuwa mema. Tubu ila Allahi taubatan nasuha asa rabbukum an yukaffira ankum sayiatikum, huenda Mwenyezi Mungu akakusameheni moja kwa moja. Maana huenda, maana kuna usamehevu wa moja kwa moja. Tutakuwa tayari kurejea kwa Mwenyezi Mungu. Mambo mazito ndugu zanguni, tuombeni toba mapema, tuacheni husda, tuacheni mambo machafu, tufanyeni ya kheri. Allah subhanahu wa ta'ala anatupenda sisi, amechagua kwamba sie ndo umma bora.
Kwa kuamrishana mema na kukatazana mabaya. Leo mtu anakataza mabaya, anaamrisha mema, anaonekana anajifanya nini yule, hana lake jambo, asitubabaishe. Usibabaike ndugu yangu kwamba yeye ana mangapi? Si umeacha? Si umetubia? Hayahesabiki mbele ya Mungu, yanahesabika ni mema. Tulia, sikuhangaishe, asikubabaishe mtu. Huu ndio wakati. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mnaamini, dukhulu fi silmi kafa, ingieni kikweli kweli bwana, hakuna mchezo. Fata asa, ingia wewe na mimi tuingie kisawasawa. Wala tattabi'u khutuwati shaitani, wala msifate nyayo za shaitani. Innahu lakum aduwwun mubin, kwa hakika shaitani ni adui ambaye wawazi kabisa, adui ambaye ana husna na sisi, adui ambaye ana choyo na sisi. Tunamwomba Mwenyezi Mungu atuwafikishe, atupe kheri. Tunamhakikishia Mwenyezi Mungu hayo kwamba kuanzia leo sisi tumekoma. Tutamhakikishia Mwenyezi Mungu kwamba sisi tumekoma. Tunaweza kumhakikishia Mwenyezi Mungu hivyo? Kama tunamhakikishia Mwenyezi Mungu hayo, basi Mwenyezi Mungu ndo anavyopenda. Hivyo Mwenyezi Mungu ndivyo anavyopenda na ndivyo anavyotaka. Na tutafikia pahala pazuri tu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuko tayari kutusamehe. Na akitusamehe Allah, usifikirie Allah atakula hasara. Hali hasara. Uko uwezekano wa kuingia sote peponi. Na ala tusimalize sote peponi, ulimwengu mzima akitaka Allah. Lakini hilo hafanyi kwa sababu kaika taratibu. Na kama vile vile motoni, kama itakuwa ingelikuwa sote motoni, basi uko uwezekano wa kuingia sote motoni na hakuna atakayebakia nje. Kwanza huo moto ndo kabisa, kwa vile alijua kwamba watu wengi watafukuzia motoni na watakwenda sana motoni, aliuliza moto ya Allah. Allah aliuliza moto, aliwaambia vipi moto? Hali mtaalati, we moto umejaa? Maana anasema nao moto maana yake ni kitumishi tu. Kitumishi unaweza kuulizwa chochote, wala wakati mwingine si lazima ambwe nani utajwa kwa heshima au kutajwa kwa heshima. We moto umejaa we. We moto we umejaa. Moto ulijibu nini? Haraka unatekeleza amri ya Mungu. Anasema vipi? Watakulu hal min mazid. Moto unasema kwani nyongeza ipo? Kama nyongeza ipo walete masharobaro. Walokufa hawakuwahi kutubia. Walete. Walete wazinifu. Walete watu wa ufukwe, walete watu ambao wanavunja jungu ikikaribia Ramadhani wao wanavunja jungu. Na ikifika sikukuu wanaagiziana sikukuu kabisa, wanatumiana twiti sikukuu yangu. Hataki kutubia mtu, anataka sikukuu yake tu. Na watu kweli wanampa sikukuu. Kwa hiyo tunamuomba Mwenyezi Mungu atujalie tuwe wenye kutubia kikweli kweli. Kikweli kweli. Hatutaki kusikia tena mtu anatuletea mambo ya ajabu ajabu. Na kuna vitu vitakuchelewesha usitubie. Michezo ya kipumbavu pumbavu, michezo ya hasara hii. Mipira, makarata, mabao, uvutaji wa sigara, kuulaji wa tumbaku. Vitu namna hii, hebu tuviacheni. Vya nini? We tumbaku ikakusaidia nini? Ha? Ulokuwa meno kama kande, tumbaku ikakufanyia nini? Ha? Kutongoza, zinaa, ushirikina. Mwanadamu hana uaminifu, lakini ukijiaminisha Mwenyezi Mungu atakuongoza. Hebu tujiaminishe tuone kama Mungu hatotuvua na mabalaa. Dhulma hizo zote tuacheni dhulma. Inshallah kwa leo tutamalizia hapa kwa sababu tutakuwa tuna mambo mengine.
Lakini uendelee mpaka aende kwenda nyumbani mara moja, uponde ponde hivyo hivyo.
Inshallah. Inshallah tutakuwa tuna mambo mengine. Lakini kwa mujibu wa mada lazima tukae tufikiri. Umsamehe ndugu yako, tusameheane.
Kama mpo hapo tusameheane kabisa. Sawa? Tusameheane kama ilivyo. Samehe mwenzio, sio mpaka amekuja Ramadhani ndio unasema nishamsamehe. Ikifika sikukuu au ikifika Idi tayari unakula ngumu pale pale, sijamsamehe chochote, nilikuwa nangoja ipite hiyo Ramadhani. Si matatizo we. Una mashaka we, si bure. Labda umerogwa. Na kurogwa, umerogwa na dunia, na marogo ya dunia ni mabaya. Kwa hiyo tuwacheni mambo haya, tumcheni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Allah atatupa kila la kheri, tutapata vifo ambavyo Mwenyezi Mungu kaviridhia. Ukiyaomba mauti usiyaombe, kufa utakufa. Lakini vibaya kuyaomba mauti. Sawa? Vibaya kuomba mauti, siombe. Isipokuwa useme tu, ya Rabbi, kama huu hai una kheri na mimi nibakie, na kama hauna kheri na mimi niondoke. Hapo hujaomba mauti. Lakini moja kwa moja, bora nife, bora. We, he. Chezea wewe, bora ufe. Kwa mali yenyewe iko wapi? Wenzetu walikuwa wanapenda mambo, leo hatuna nafasi ya kuyazungumza kwa sababu ndo tupo hapa Wingwi ndani ya mji wa Pemba, lakini tunatarajia kuranda na vijiji vingine mbalimbali ili kupeana ujumbe. Tumekuja na ndugu zetu hawa wanasaidia kwa shughuli mbalimbali ya upigaji kamera ili ujumbe utufike kwa sote, ili tuweze kubadilika. Kama waja wa kusikia tusikie, na kama waja tena ndo ngangari, na tujifanyeni ngangari, tutizame tukakutane na Mungu. Ndio hatusikii chochote, unasema liwalo na lilo liwe, kama mtu kashaandikiwa motoni motoni. Ala, jirekebishe, rejea kwa Mungu. Wewe unajijua kaushaandikwa motoni.